Kwenye Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice, ambako tulikuwa tumewasilisha maombi kadhaa kuanzia mwaka 2019. Sisi kama viongozi wa vyama vya upinzani Tanzania, na hususan vilikuwa vyama vitatu ambavyo tulishiriki, viongozi wa Chadema, viongozi wa ACT Wazalendo na viongozi wa chama cha Mheshimiwa Hashim Rungwe ambaye ni sehemu ya kesi hii. Kesi hii vile vile ilifunguliwa na mimi mwenyewe pamoja na Mheshimiwa hayati Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ametangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe na Mheshimiwa Salum Mwalimu, ambao wote kwa pamoja tulikuwa tunawakilisha vyama vyetu. Kesi hii ilifunguliwa wakati wa utawala wa awamu ya tano wa hayati Magufuli, ambao kwa kweli walijitahidi kila aina ya utaratibu wa kutumia sheria kucriminalize democratization process katika nchi yetu. Yaani kwamba wakati wa utawala ule sheria nyingi zilibadilishwa ili kufifisha badala ya kupanua demokrasia. Sasa miongoni mwa sheria ambazo zilifanywa mabadiliko wakati ule wa utawala wa awamu ya tano kupunguza uhuru wa demokrasia, kupunguza uhuru wa Tanzania katika kujumuika na kufanya siasa, ilikuwa ni sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992 na mabadiliko yake kama ilivyokuwa imefanywa wakati mbalimbali huko nyuma. Sasa sheria hii ilikuwa imeingiza vipengele vingi ambavyo tuliona kwa kweli vilikuwa vina nia ya kunyima haki kwa vyama vya siasa, haki kwa viongozi wa vyama vya siasa, haki kwa wanachama na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yananyimwa na sheria hii. Sasa baada ya kuona kwamba haki ilikuwa pengine haipatikani kama ilivyostahili katika mahakama za Tanzania, tulilazimika kuja kwenye mahakama ya Afrika Mashariki kuomba jambo hili liangaliwe, kwa sababu tuliamini kwamba mabadiliko yale yalikuwa yanavunja mojawapo ya mkataba wa Afrika Mashariki ambao una stipulate au unaelezea kwa kirefu sana namna ambavyo nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanavyopashwa kuendesha mambo yao ya kidemokrasia katika mataifa yao. Sasa viko vifungu kadha wa kadha. Sasa haya mambo ya kisheria ningeomba nimwachie wakili Mallya aweze kuwaeleza kifungu kwa kifungu mambo gani ambayo tumefanikiwa na mambo gani ambayo pengine mahakama imeamua tofauti. Lakini mimi katika ujumla wake nizungumze mambo mawili. La kwanza, ni washukuru sana jopo la majaji hawa ambao mmewaona wametoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kwa uamuzi ambao wameufikia. Japo kwa kweli imechukua muda mrefu kidogo, lakini angalau wameweza kufanya maamuzi ambayo ninapenda kuamini kwamba yatajenga urahisi wa sisi kufanya demokrasia katika nchi yetu kama itatekelezwa kama walivyoshauri wao. Mahakama hii ina uwezo wa kushauri na wameishauri serikali ya Tanzania ifanye marekebisho hayo ya msingi ili kuruhusu kutekeleza matakwa yake kama memba au kama memba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi nawapongeza majaji kwamba wameliona, wameliheshimu. Lakini la pili, naitaka serikali ya Tanzania na kipekee namtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aone kwamba sheria yetu ya vyama vya siasa tayari inanyoshewa macho, inanyoshewa vidole na majaji wa jumuiya yote ya Afrika ya Mashariki. Hili ni jambo la msingi sana. Na ninatambua kwamba pamekuwa na malalamiko mengi na hata ndani kwa wenyewe kwa wenyewe marekebisho baadhi yameshaanza kufanyika, lakini bado hajafikia ukomo. Ila ninachokisema ni kwamba serikali ya Tanzania ijitahidi kadiri iwezekanavyo turekebishe sheria zetu, tufanye nchi yetu ni mahali salama pa kufanya siasa, nchi yetu ni mahali salama pa kushauriana, na nchi yetu ni mahali salama kwa upana wote wa uhuru wa watu, haki za watu ziweze kudumishwa wakati wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mallya,
Kama alivyosema mwenyekiti, tulifungua shauri hili mwaka 2019 na tulisikilizwa katika hatua kadha wa kadha. Kuna hatua tulisikilizwa mahakamani ndani ya chumba cha mahakama, wengine mlikuwepo, lakini kuna wakati kwa sababu ya changamoto ya corona tulikuwa tunafanya kusikilizana kwa njia ya mtandao, kwa hiyo watu wengi hawakupata fursa kusikia kesi ikisikilizwa, na hiyo ni changamoto ilifanya vile vile kesi ichelewe kutolewa uamuzi. Sasa leo uamuzi wa leo umeamua kwamba mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 Ambayo yalitungwa na bunge letu kwenye vifungu kadha ambavyo nitavizungumza, vinakiuka masharti ya lazima ya mkataba wa Afrika Mashariki, vinanyima haki ya demokrasia na utawala bora, na inanyima watu fursa ya kujumuika na kufanya shughuli za kisiasa. Na vifungu ambavyo vimetupwa mbali au vimekatazwa kutumika katika Tanzania kwa mujibu wa uamuzi wa leo ni vile ambavyo vilikuwa vinasema mtu ambaye wazazi wake wote wawili sio raia hawezi kuanzisha chama cha siasa. Mahakama imepiga marufuku jambo hilo, imesema mtu ilimradi ni raia wa Tanzania, haijalishi uraia wa wazazi wake unatokana na nini, anaweza kuanzisha chama cha siasa na akawa kiongozi katika chama cha siasa. Lakini vile vile imekataza jambo ambalo msajili wa vyama alijipa mamlaka kwa sheria hiyo kufukuza au kusimamisha wanachama mwanachama yoyote ambaye yeye kwa mtazamo wake msajili kwamba mwanachama huyo hafai. Mahakama imesema sheria hiyo ni kinyume cha mkataba wa Afrika Mashariki. Kuna maeneo mengine ya elimu ya vyama vya siasa. Kwenye vyama vya siasa huwa wanapeana elimu wenyewe, wanapeana semina za kujenga uwezo kwa viongozi na wanachama. Sasa alitunga sheria msajili kujipa mamlaka ya yeye kuangalia yale ambayo yanafundishwa kwenye zile elimu, kuangalia material yanayofundishia na walimu na kina nani. Mahakama hii imesema mamlaka hayo anaweza kuyatumia vibaya na akaharibu utaratibu ambao vyama vya siasa vimejiwekea. Kwa hiyo jambo hilo vile vile limekatazwa, limeonekana halifai kwa mujibu wa mkataba wa Afrika Mashariki. Jambo lingine ni kuhusiana na vyama vya siasa vyote vikiundwa au vile ambavyo vipo, ni lazima katiba zake ziseme zinaheshimu masuala kwa mfano ya ujamaa, masuala ya kuheshimu mapinduzi. Of course wanazungumzia mapinduzi ya Zanzibar, lakini wanataka kila chama kiorganize kitu namna hiyo. Mahakama imesema hapana, jambo hilo sio la lazima kwenye vyama vya siasa, na inabana uhuru wa vyama vya siasa kuchagua wawe na sera gani juu ya swala gani. Kwa hiyo swala la sera la chama la kiitikadi limeachwa bado kwa vyama vya siasa, na mahakama imepiga marufuku Tanzania kutumia sheria hiyo. Lakini swala lingine la muhimu ni swala la ulinzi na usalama wa viongozi na mali za vyama. Mnafahamu vyama vina mali zake, magari, bendera na vitu namna hiyo. Walitunga sheria bungeni kwamba vikundi vya ulinzi kama tulikuwa navyo Red Brigade, kwa mfano kwenye Chadema kuna Red Brigade na CUF kulikuwa na Blue Guard na vyama vingine vina ulinzi wake. Kwa sheria ile vilipigwa marufuku, na ndio of course baadaye ikasababisha watu watafute ulinzi wao wenyewe, baadaye ikawa issue tena. Lakini mahakama hii imesema vyama vya siasa vinapaswa kuwa na ulinzi wake wenyewe, kuwa na ulinzi wa kama Red Brigade ya kunyang'anya mamlaka ya polisi na jeshi, kwa sababu kimsingi ni ulinzi wa watu binafsi. Kwa hiyo kuwa na bodyguard binafsi sasa imeruhusiwa, vyama kuwa na organ zake za ulinzi zimeruhusiwa. Kwa hiyo makatazo mengi ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye sheria ile kimsingi yote yametupwa. Ndio maana ya uamuzi wa leo, na mahakama imeiamuru Tanzania ikavitoe vifungu hivyo kwenye vitabu vyake vya sheria ili vyama vya siasa viwe na nafasi ya kufanya na siasa kwa nafasi zaidi. Ambayo tumeleta mahakamani ni kwamba kama vifungu hivyo vitabaki kwenye sheria, ni kwamba vitamkwe na mahakama kwamba havina mamlaka ya kisheria. Kwa hiyo vitakuwa kama vipo kama urembo tu. Ushauri wetu ni kwamba Tanzania ifanye hivyo ambavyo imeagizwa na mahakama, kwa sababu ni mjumbe wa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mahakama hii inayo njia ya kufanya enforcement, ya kutekeleza hukumu yake. Moja ya vitu hivyo ni kuzuia Tanzania ishiriki kwenye vikao vya jumuiya na kususpend wanachama wake, anaweza akapiga fine. Kwa hiyo tutaangalia, tutaipa mahakama Tanzania reasonable time, isipokuwa imetekeleza hukumu yake, basi tutajua hatua gani tutakuja kufanya kuitaka sasa Tanzania ifanye jambo hilo.
Mwenyekiti, mlikuwa wengi kwenye mwanzo wa kesi, leo tunakuona uko peke yako. Hii inatafsiri nini?
Mimi nimetokea Kilimanjaro, wenzangu walikuwa pengine wako kwenye mtandao. Sio kila mtu amekuja katika mahakama hii. Mimi nimetokea Kilimanjaro, wengine wako Dar es Salaam, wengine pengine wako Zanzibar. Sasa hatukuweza kufika wote kwenye mahakama kwa ajili ya changamoto na majukumu mbalimbali.
Na labda baada ya hapa sasa, nini ambacho pengine watu watarajie kuhusiana na mwendelezo kuhakikisha kwamba demokrasia inatamalaki?
Sio sisi tunaendelea na harakati za demokrasia, hatukusimama hata sheria hii mbaya ilivyotungwa, tuliendelea kufanya kazi ya siasa na tutaendelea hivyo Kudai na mengine zaidi. Wenye wajibu wa kutekeleza sheria hii sio sisi. Wenye wajibu wa kuitekeleza ni serikali ya Tanzania na kupeleka mabadiliko ya sheria katika bunge yakarekebishwe ili haki ya watu iweze kupatikana kama ambavyo mahakama imefanya maamuzi hayo.
Na mtakuwa wavumilivu kwa kipindi gani kama vyama vya siasa ili mabadiliko haya ya serikali yafanyie kazi?
Hatuwezi kuweka ukomo wa uvumilivu kwa sababu sisi tunaendelea na kazi ya siasa kama kawaida, maana hatukusimama kazi ya siasa na bado tunaendelea kazi ya siasa. Haina maana kwamba bila marekebisho haya kazi ya siasa haitafanyika. Kazi ya siasa itaendelea kufanyika tu. Na sisi tunazidi kuandaa tu Red Brigade waweze kurudi kulinda chama chetu na haki zake kama kawaida.